Na tukirejea nchini Tanzania, tunazidi kuona ya kwamba vuguvugu la kushikiliwa kwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema linazidi kuwa kubwa kiasi cha kwamba chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinazidi kupaza sauti kwa maonyo makali ambayo yanazidi kuilenga zaidi serikali ya awamu ya sita chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa kaimu mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Tundu Antipas Lissu aliweza pia kumwandikia ujumbe mzito Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kukamatwa kwa Mbowe na kumpatia kesi ya ugaidi wa kujihusisha na mauaji ya viongozi wa serikali nchini humo. Hata hivyo, Chadema waliweza kupata nafasi ya kutoa ujumbe huu mzito ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Tumepokea taarifa kuwa mwenyekiti Mbowe hayupo kituo cha polisi cha Oysterbay na polisi hawataki kusema amepelekwa wapi. Tunawataka polisi watoe taarifa za alipo mwenyekiti ili aweze kupatiwa mahitaji. Tumepokea taarifa kuwa jeshi la polisi wamekataa watoto na ndugu wa mheshimiwa mwenyekiti FreemanMbowe wasimuone wala kumpa chakula. Mawakili wamefanya jitihada za kumuona nazo zinaelekea kushindikana, kwani polisi wanazuia yeyote kumuona alipo Oysterbay polisi. Huu ulikuwa ni ujumbe mzito wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na sakata zima la kuweza kushikiliwa kwa aliyekuwa kwa mwenyekiti wao wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa baada ya Chadema kuweza kuposti au kuandika ujumbe huo uliokuwa unailenga zaidi jeshi la polisi, basi kuliweza kuwepo na baadhi ya komenti za Watanzania kuhusiana na swala zima waliloliandika au walichokiandika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kuna mtu hapa aliweza kukomenti na kusema kwamba mahitaji gani wakati mlisema akikamatwa hamtofuatilia, mbona mnakuwa vigeugeu hivyo? Yuko mikono salama, tulieni. Mshaambiwa yuko polisi, sasa kila wanakompeleka wawaambie. Lakini pia kuna mwingine aliweza kukomenti na kusema ya kwamba na kuona kama una ushabiki wenye ladha ya chuki, na kusihi ni bora ukae kimya kuliko ufungue hilo bakuli lako na kuambia utalipa kwa chuki zako kwa wenye haki. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba ombi, ikiandikwa taarifa ya Kiswahili hivi iambatane na taarifa ya Kiingereza yenye mantiki hiyo ili kuwajuza na wengine ambao hawajui Kiswahili na wanafuatilia ambayo yanaandikwa na hii akaunti rasmi ya taasisi ya ambao ni ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba fika kituo cha polisi alipokuwepo na uwaulize alipo, usije Twitter kuulizia alipopelekwa wakati hakukamatwa na Twitter. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba kama vipi tuandamane watuue tu kuliko kututesa kila siku kiasi hichi. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba jamani, kwa nini Tanpol mnafanya hivi? Huyu ni mwenyekiti wa Chadema Taifa na baba wa familia. Sasa hata kama anatumiwa kwa ugaidi, anatuhumiwa kwa ugaidi, pia ni Mtanzania. Lakini pia kuna mwingine ameweza kusema kwamba watatema ndoano tu, wameuma kipande kikubwa kinawashinda kumeza. Kama uchunguzi umekamilika, wanangoja nini kumpeleka Mbowe mahakamani? Watamwachia very soon. Kesi waliombambikia hawana ushahidi nayo. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba ila hawa polisi wana shida sana, kwani lengo lao ni kutaka kuua. Kama Alivyodokeza Kigogo 2014 au sasa wanamficha mtu asionane na familia yake na wanasheria wa chama. Dawa ni kwenda mahakamani ili wamtoe, tuone kama watadharau hata amri ya mahakama. Lakini pia mwingine aliweza kusema kwamba mlivyo mtusi Magufuli nyie, ila akaweka dash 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 dash. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni comment za baadhi ya Watanzania kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na kile ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliweza kutwiti huko katika ukurasa wao wa Twitter. Je, ni yapi maoni yako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment section kuhusiana na hili swala. Basi mimi niishie hapa na sina la ziada, na asante kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe Bisan Online Media na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.